Mashaka, mambo?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu. Unaona leo nimekuja ofisini kwenu huko. Mnaona mnakula upepo, wanasema upepo wa mambao, upepo wa bahari huko. Mko vizuri, mko vizuri hapa.
Mambo ya Mbezi Beach.
Mambo ya Mbezi Beach bwana, unajua huku wanaishi washua tu, huko Mwombani moto, huko Mwombani sijui chumvi, sijui yani huko mtu akiingia ndani unaiona gari yake kipiti kifungua geti biashara imeshaisha bwana, tukutane kesho, au kama na namba yake mpigie atoke nje. Lakini akiingia ndani atoke, sio huku, sio kama Majoe kule. Majoe kule mnaombana, mkienda kula supu ya mapupu pale, mtu anakufuata bwana, nunulie na mimi bandama moja. Lakini huku sidhani kama kuna mapupu na mabandama huku. Huku ni full full upepo kule. Mimi mwenyewe ningekuwa nikiwa na mahela siku za mbeleni mbeleni huko, hata mimi nakuja kuishi Mbezi Beach. Mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafara kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, hata mimi napenda vitu vizuri. Nani asiyopenda? Na sasa kwenye ndinga kama hizi, hizi ndinga kama hizi mimi napenda kweli, yaani namuomba Mwenyezi Mungu kesho kesho kutwa na mimi niwe ndinga kama nawapungia mikono namna hii. Lakini sitawafungia watu vioo.
Karibu sana TV3 bwana.
Bwana, asante sana TV3, mko vizuri. Nimeona ofisi yenu ya kisasa kabisa. Mko kwanza mpo kwenye ufuko wa bahari, kwa kweli mnakula good time. Gorofa lenye lotion mbili, kiukweli ofisi imetulia. So ofisi zile ambao unaona kabisa ukiingia unaweza kushangaa, ukizuba kidogo unashangaa na mpo naye kapita kaingia ofisini. Kwa kweli mko vizuri.
Mashaka bwana, ni tarehe 1 mwezi wa 7, nambari 17 imekaaje hivyo?
Naweza nikasema kiukweli watu wanajua kubuni. Unajua Chama yule kama kumtangaza tungemtangaza muda long time ago. Kumbe sasa tulikuwa tunasubiri, yani viongozi wa Yanga, haki ya Mungu pepo anaiona. Yani kumbe alikuwa anasubiri kwanza angalia muda uliotangazwa kwanza saa 1 tarehe 1 ya mwezi wa 7, alafu mtu amevaa jezi namba 17. Yani kiukweli Yanga, yani unaweza ukasema kwamba viongozi wale wataishi milele, ni watu ambao wanabuni vitu ambavyo unaona vinaendana na kilia. Kwa sababu hata kutangaza jina la Clatous Chota Chama, yani uhangaiki wewe unavuta unaambia bwana mnamo tarehe 1 ya saa 1 ya mwezi wa 7 litambulishwa nani? Unamaliza tunasema Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, huyu hapa mwamba. Kiukweli baada ya kutangazwa mida ile mida saa 1 saa 1 mpaka mida saa 2 saa 2 mpaka saa 2 nimepata simu nyingi sana kwamba watoto wa Mudi wengi sana wamezimia, wengine wako Muhimbili, wengine Amana wamezimia. Yaani ukizungumzia Clatous Chota Chama watoto wa Mudi, ukisikia kwamba tumepiga bomu la Fukushima watoto wa Mudi wanaumia, bwana kwa mwamba Lusaka. Maana yule alikuwa kama mzimu wao, kama ni jini wao. Na ndio maana ile misimu mitatu minne ambayo tulikuwa tunamhitaji Chama, watoto wa Mudi wakasema Yanga wanatania hawa, mwisho wa siku sasa kweli tulikuwa tunaona ligi ikianza tunaona yupo kwao kule.
TV3. TV3. Game on.